Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametumia lugha chafu kumtusi rais wa Urusi Vladimir Putin kufuatia matamshi aliyoyatoa kupitia mapambano yaliyo juu kati ya kombora la Oreshnik na mifumo ya ulinzi wa anga wa Magharibi. Zelensky alimtaja Putin kama mpumbavu na hivyo kuzua ukosoaji wa haraka kutoka kwa Kremlin. Wakati wa tukio la mstari wa moja kwa moja wa Putin siku ya Alhamisi, alidai kwamba ulinzi wa anga wa Magharibi usingepata nafasi yote dhidi ya Oreshnik na akapendekeza jaribio la ulimwengu wa kweli. Wache watenge shabaha huko Kiev, waelekeze mifumo yao yote ya ulinzi wa anga huko, tutapiga kwa kutumia Oreshnik ili kuona kitakachotokea. Tuko tayari kwa jaribio litakalotokea. Je, upande wa pili uko tayari? Aliuliza Bwana Vladimir Putin, akimaanisha kwamba kama nchi za Magharibi ziko tayari kwa ajili ya kulizuia kombora hilo wakati wakiendelea kuisaidia Ukraini katika vita dhaida baina ya Urusi na Ukraini katika vita hivyo. Alijadili wazo hilo katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Moscow, ambapo rais huyo alisema kwamba Urusi iko tayari kwa pambano kama hilo hivi sasa na hata leo, akipendekeza watatumia shambulio kuruhusu Oreshnik na dhidi ya ulinzi wa anga unaotolewa na nchi za Magharibi. Kutoka kwa Zelensky alisema kwamba hichi ni kitendo cha uharamu kinachoelezwa na Urusi kwamba nchi za Magharibi hazina uwezo wa kuweza kudungua kombora lake la Oreshnik. Hata hivyo, taarifa muhimu za Urusi katika mapambano ya moja kwa moja kwa Ukraine inasema inaweza kufanya mahali pengine, na kusisitiza kwamba Kiev ilichaguliwa kama mfano kwa sababu na tayari ina mfumo mkubwa wa anga ulioandaliwa na nchi za Magharibi, akiongeza kuwa wacha wawashe kila kitu ikiwa pamoja na mifumo ya ulinzi wa makombora na vidhibiti vya kuzuia makombora vilivyowekwa huko Poland na Hungary. Zelensky alijibu kwa hasira, inaonekana akisema kwamba watu wanakufa na inaonekana anavutiwa na damu inayomwagika. Kremlin ilijibu haraka na kujibu maoni ya Zelensky na kusema msemaji wa rais Dmitry Peskov alimshutumu Zelensky kwa kukosa utulivu chini ya shinikizo, na hiyo ni kutokana na kuzidiwa na mihemko, hivyo kushindwa kuunganisha kitu gani cha kufanya, na kusema mishipa yake inashindwa kufanya maamuzi. Na alimbeza Zelensky kwa kumtusi waziri mkuu wa Hungary Orban, ambapo pia alimtusi waziri huyo na kupuuza msaada wa waziri huyo na kusema Kiev hahitaji usuluhishi na masuluhishi kama kutoka kwa watu kama hao.